Mzuka wa manjano wenye akili nyingi. Kuna kisa nilipata kukisoma, lakini sikumbuki nilikisoma wapi. Kisa chenyewe kipo hivi. Kuna mtu mmoja alipanga kwenda kukojoa kwa maksudi kwenye nyumba ya ibada kwa lengo la kuwakera waumini wenye nyumba hiyo. Mtu huyo aliingia kwenye nyumba hiyo ya ibada na kuanza kukojoa. Waumini wakashikwa na hasira na kutaka kumkamata ili waweze kumshikisha adabu. Hata hivyo, kiongozi wao akawazuia wasikimbizane naye, bali wamwache aendelee kukojoa. Alipomaliza kukojoa, mtu huyo akatoka na kwenda zake. Wale waumini wakamzonga kiongozi wao na kuanza kumuuliza kwa jazba,
Iweje umetuzuia na kumruhusu mshenzi yule akojoe ndani ya nyumba ya ibada? Iweje?
Yeye akawajibu kwamba
Laiti ningewaruhusu mkimbizane naye ili mumkamate, basi bila shaka mtu yule angeichafua nyumba yote kwa mkojo. Je, hamuoni kwamba ni rahisi zaidi kusafisha pale alipokojolea kuliko kama angechafua kwa mkojo mote humu?
Baada ya kusema hayo akawaambia,
Chukueni maji, safisheni pale alipokojolea mtu huyo.
Waumini hao baada ya kuiona hekima iliyofanywa na kiongozi wao kwenye tukio hilo, mara moja wakasafisha mkojo ule na maisha yakaendelea kwa amani. Busara ya aina hii naiona pia kwa rais wa China, Mheshimiwa Xi Jinping, ambaye akiwa amiri jeshi mkuu wa nchi, kupitia ukaidi wa Marekani wa kulazimisha Bi Pelosi kuingia Taiwan, yeye kwa nafasi yake angeweza kuamrisha kikosi chake cha mambo ya electronic warfare kuvuruga mawasiliano ya ndege iliyokuwa imembeba spika wa bunge la Marekani Bi Nancy Pelosi na kupelekea kushindwa kuingia huko, ama pengine kusababisha kutokea kwa ajali mbaya ya ndege. Hata hivyo, kwa busara na hekima kubwa akaacha yote hayo na kuiacha ndege hiyo kutua salama. Ingawa walio wavivu kufikiri wanamtafsiri Xi Jinping kama mshindwa kwenye kadhia hiyo, kwa upande wangu namuona kuwa yeye ndiye mshindi. Kwa nini? Hebu twende pamoja. Baada ya Urusi kuanzisha operesheni yake ya kijeshi huko Ukraine, nchi za jumuiya ya AU pamoja na NATO zilianzisha mkakati mzito wa kuiwekea Urusi utitiri wa vikwazo ambavyo mpaka hivi sasa havijaweza kuleta tija yoyote zaidi ya nchi zilizopaswa kushiriki vikwazo hivyo kuendelea kuvikiuka na kununua gesi ya Urusi na kuendelea. Mbali na hilo, kwenye uwanja wa mapambano nako, licha nchi za jumuiya hizo mbili kutiririsha mamluki, silaha, intelijensia na misaada ya mabilioni ya fedha kwa Ukraine, hata hivyo vikosi vya Urusi vimekuwa vikiendelea kuwatwanga na kuweza kuchukua maeneo muhimu ndani ya nchi hiyo. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba nchi za umoja wa jumuiya hizo mbili mpaka hivi sasa zimeshindwa dhidi ya Urusi huko Ukraine. Je, kwa nini Marekani imeamua kuhamisha magoli na kuyapeleka Taiwan? Ni hivi, baada ya Marekani kutosa mabilioni ya dola za Marekani, baada ya Marekani kutosa mabilioni ya dola za Kimarekani pamoja na silaha mbalimbali huko Ukraine na kutoleta matokeo chanya, huku uchaguzi wa rais wa nchi hiyo ukiwa karibu hapo mwaka 2013, Rais Joe Biden ameanza kujitengenezea mazingira ya kubaki salama dhidi ya kile kinachojiri huko Ukraine na Marekani kwa ujumla. Hivi sasa wataalamu mbalimbali wa masuala ya uchumi nchini humo wameshaanza kutabiri tokeo la kushuka kwa uchumi wa nchi hiyo baada ya kutanguliwa na hali ya kupanda kwa gharama za maisha kwa kiwango kikubwa, ambapo tukichanganya na mazungumzo yanayoendelea kufanyika huko UN juu ya kuweza kufikia makubaliano mapya kati ya Marekani na Urusi kwenye masuala ya nyuklia, ni wazi kwamba kwa sasa Marekani inatafuta namna ya kujiondoa kwenye mgogoro wa Ukraine na kutafuta kile ambacho wataalam hukiita kikombe cha babu PUK, pia hujulikana kama Spin Doctor, na Taiwan ambayo ni sehemu ya China ikitumika kama chambo tu. Kwa kuwa Rais Xi Jinping ameshatambua hali inayoikabili Marekani, ndiyo sababu iliyopelekea yeye kutonaswa kiurahisi kwenye mtego aliotegewa. Alichofanya ni kuweka tishio, na baada ya kuona kwamba Marekani haina kete nyingine zaidi ya kulazimisha tukio hilo, kwa busara akazuia vikosi vyake kutofanya lolote baya na kuiruhusu ndege hiyo kutua huko Taiwan salama salmin. Kilichokuja kutokea ni Nancy Pelosi kupokewa na maandamano ya aina mbili. Mosi ni maandamano ya wanaopinga vikali ziara yake, na pili ni maandamano ya wanaoipokea ziara hiyo. Kwa mantiki hiyo, Marekani imejifunza kwamba Ndani ya Taiwan kuna mgawanyiko na si kweli kwamba wakazi wake wote wanaimba wimbo mmoja. Na hivi sasa kinacholeta shaka zaidi ni kwamba ziara ya Nancy Pelosi imeisaidia China kupata fursa kubwa ya kuizingira Taiwan kwa karibu zaidi kuliko huko nyuma. Hii yote ikiletwa na busara inayofanana na ile ya kumwacha kikojozi akojoe na kisha kwenda kusafisha pale alipokojolea. China sasa imeizingira Taiwan ili kwenda kusafisha. China achague moja, kusuka ama kunyoa katika mustakabali wake. Mara baada ya Pelosi kutua nchini Taiwan, China imeendelea kulaani kitendo hicho, huku akisema kufanya hivyo ni kutaka kutenganisha kisiwa cha Taiwan na China bara, na imesema kuwa muda wowote kuanzia sasa itaanza mazoezi ya kijeshi kwa kuzunguka kisiwa cha Taiwan. China ana mambo mawili ya kufanya, ambayo moja, ashambulie Taiwan ili atetee kisiwa hicho, ila afahamu kuwa kutakuwa na wimbi kubwa la mdororo wa uchumi nchini mwake kwa kuwa atakumbana na vikwazo vingi, na hilo ndio jambo kubwa sana analolitaka Marekani, kwa kuwa China inazidi kuja kasi sana, na takwimu zinasema baada ya miaka 20 ijayo huenda China akawa juu ya Marekani kwa uchumi. Hii inatokana na kasi aliyonayo China kiuchumi. Mbili, achague kutoishambulia Taiwan ili alinde uchumi wake, ila afahamu kuwa kufanya hivyo ni hatua moja kubwa kwa Taiwan kuweza kujitangazia uhuru pia, na kama Taiwan atafanya hivyo, afahamu pia huenda na Hong Kong ikataka kujitenga na mainland. Maamuzi magumu yanahitajika kwenye hili, kwa maana huu ni mtego mkubwa sana uliowekwa na Marekani. Lengo ni kuslow down kwa kiasi fulani juhudi za China kiuchumi, kwa maana tunafahamu mataifa kama Marekani yaliathirika sana kwenye janga la corona na hata kupelekea ukuaji wa uchumi kupungua kasi yake. Lakini China inatokaje kwenye mtego wa Marekani? Moja kati ya makosa aliyoyafanya Mchina ni kutomuunga mkono Mrusi kivita katika operesheni yake huko Ukraine. Utakumbuka Mchina alipigwa biti na Marekani kwa endapo ataisaidia Urusi kijeshi basi atakumbana na vikwazo vikali, na Mchina akakaa kimya. Hilo lilikuwa kosa kubwa sana ambalo Mchina hakujua litakuja kumgharimu. Nakumbuka niliwahi kusema hawa washirika wa Urusi ni wanafiki sababu hawakuonesha kumuunga mkono kaka yao. Niliwalaumu sana. Sasa leo moto unagonga hodi malangoni mwa Mchina. Laiti kama China ingeshirikiana na Urusi kikamilifu huko Ukraine, Urusi isingesita kuingia miguu miwili katika kuisaidia China dhidi ya mgogoro wa Taiwan, na huenda hata huyo Nancy Pelosi asingethubutu kutua hapo Taiwan. Mpaka sasa Mchina kaishia kuongea ongea tu, vitendo sifuri. Anaogopa akiingia kijeshi basi uchumi wake unashuka, lakini pia akizubaa Taiwan inaporwa na kuwa mshirika wa Marekani, na hapo tatizo ndo litakuwa kubwa zaidi. Sasa Mchina afanyaje? Anachotakiwa Mchina kufanya ni kujaribu kuirudisha Taiwan mikononi mwake bila kutumia njia ya vita. Sasa hii ni ngumu sana. Kwa kifupi, Mchina akatupiwa karate inayomlazimisha acheze mchezo unaoitwa zero sum game. Lazima akubali kupoteza kimoja ili kimoja kisalimike. Aidha apoteze Taiwan ili aokoe uchumi wake, au aporomoke kiuchumi ili aibakize Taiwan mikononi mwake. Atachagua mwenyewe, ila kila chaguo lina save interest ya Marekani. Sasa hawa chawa waliobaki kama Iran, North Korea na kuendelea ndo wajifunze kupitia makosa ya Mchina kabla Marekani hajagonga hodi malangoni pao. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukrani kwa Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.